Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema suala la manunuzi limegubikwa na urasimu ambao kuna wakati unakwamisha ama kuchelewesha utekelezaji wa mipango serikalini. Kutokana na hali hiyo, Dr. Mwinyi ameagiza wizara zote pamoja na mashirika ikiwemo wilaya pamoja na taasisi nyingine kuanza kutumia mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao kuanzia sasa. Ametoa agizo hilo katika uzinduzi wa mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao katika hafla iliyofanyika kwenye hoteli ya Velde Mtoni, Zanzibar, kama anavyotueleza Mtumwa Saidi.
Akizindua mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alibainisha kuwepo kwa baadhi ya viongozi na watendaji wanaojaribu kwa njia ya siri kupinga matumizi ya mfumo wa kielektroniki ili kulinda maslahi yao binafsi.
Mifumo inazimwa makusudi ili watu wafanye manually wapate kuiba. Kwa hivyo naagiza kwamba kila taasisi yenye jukumu la kufanya manunuzi ihakikishe inatumia mfumo huu katika mwaka wa fedha wa 2022/23 unaoanza mwezi ujao.
Aidha, Rais Mwinyi aliagiza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria kwa watendaji wa ngazi zote watakaoharibu au kudharau kwa makusudi kutumia mfumo huo.
Sioni sababu ya kuendelea kulea watumishi ambao ni kikwazo katika juhudi zetu za kutoa huduma bora kwa wananchi na kuongeza mapato yetu. Na uagiza uongozi wa wakala wa serikali mtandao uendelee kufanya kazi kwa karibu zaidi na kampuni zinazotoa huduma za simu na mitandao ili kuimarisha kasi na upatikanaji wa huduma hizo wakati wote.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema utekelezaji wa mfumo huo hautakuwa jambo la hiari, huku akibainisha uwepo wa uadilifu wa kiwango cha chini katika eneo la manunuzi serikalini.
Na mimi nakuahidi Mheshimiwa Rais, tutaisimamia taasisi yetu hii inayosimamia manunuzi ya umma kuhakikisha kwamba hili jambo haliwi la mtu la hiari yake, itakuwa ni takwa, na tunataka kuliweka katika sheria yetu kama itakavyokuwa inawezekana.
Mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao umeandaliwa kwa mashirikiano baina ya viongozi na wataalamu kutoka Wakala wa Serikali Mtandao e-Government, kampuni ya Oman Data Park pamoja na Mamlaka ya Ununuzi Uondoaji wa Mali za Umma Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.